Na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, mjumbe wa Baraza la Ulama baba yangu Sheikh Hamid bin Masudi Jongo, Sheikh wa mkoa wa Pwani mwalimu wangu Sheikh Hamis bin Abbas Mtupa, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga Sheikh Abbas, mwalimu wangu mlezi wangu shekhe wangu mudiri wa Madrasa Ihya Sheikh Ramadhan bin Amiri Katundu, mwalimu wangu mlezi wangu Sheikh Abdallah Nyumba. Lakini nimalizie kumtaja pia mlezi wangu Mkunguri Shahi bin Saidi wa Ngululu, mashekhe wote waalim, asatidha, viongozi wa chama na serikali, waamkie kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, nimesimamishwa hapa ili niseme neno, lakini katika hadhira hii tumekuja kujifunza kwa vitendo, na hasa kwa namna ilivyoelezwa silsila na tawadhui aliyokuwa nayo Sheikh Isa Ibn Jaafar, na si tu tumehadithiwa, bali tumeshuhudia sisi wenyewe kwa vitendo. Tuliona mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayosema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana, si katika sisi yule ambaye asiyemhurumia mdogo wetu na kumheshimu mkubwa wetu. Lakini kumbe tumeona baadhi ya wakati kumbe hata mkubwa anaweza akamheshimu mdogo, hata mkubwa anaweza akamheshimu mdogo. Lakini kwa nini huyo mdogo anaheshimiwa? Ni kwa sababu ya fadhila ya ilmu. Kumbe ilmu yawezekana ikakutukuza na ikakuweka katika makamu ambayo umri wako haujakuweka katika makamu hayo. Ni ilmu. Na haya ndiyo ambayo tunatakiwa kujifunza, hasa vijana wenzangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, buithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa, mimi nimepelekwa kwa ajili ya kutimiza tabia iliyokuwa njema. Tunachotakiwa kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabia zake. Mara nyingi huwa ninapenda kutolea mfano wa kisa kile cha ujenzi wa Kaaba wakati ilipobomoka. Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajapewa Ndio nyumbani, ni kijiji jirani tu na Sheikh Hamid Masudi Jongo pale. Sisi watu wa huku zamani, wakati tunakuwa, tulikuwa na tabia ya kwenda kutafuta vitoweo porini, tunaita msaka, kwenda kuwinda na kwenda na nyavu. Ukiona mahala ameingia kera, basi kuna watu wanamtandilia vile, linakatwa figio kwa barakuza, kisha zinawekwa nyavu vile. Zikishawekwa nyavu kule katika zile nyavu, anakaa mtu wa kuvizia, kwa maana mnyama akiingia yeye wa kwanza kumkamata, na kuna kitu anachopewa kwenye mguu sawa, karibu mbavu na mkono hivi hapa mguu kama sikosei, anapewa yule mkamataji. Lakini na yule ambaye wa kwanza kwenda kumsaidia pia naye ana fungu lake anapewa. Ili huyu mnyama aingie kwenye nyavu, inatakiwa kule kusikokuwa na nyavu wakae watu kule, ndio huwa wanafukuzia sasa. Maneno ya Kiingereza.